Asante sana Lofty Matambo. Moja kwa moja Nicodemus Minde, tuzungumzie swala hili la hali ya uokoaji nchini Uturuki, hasa upande wa Syria ambapo ulikuwa umeathirika katika miaka mingi ya upiganaji. Hali hii unadhani kwamba tutazidi kuona idadi kubwa ya waliofariki ambao wamezikwa na vifusi kutokana na tetemeko hili la ardhi?
Naam, na ukitizama taarifa zilizotoka kwenye shirika la afya duniani WHO, wanasema idadi itaendelea kupanda. Takwimu zinaonyesha sasa hivi ni takriban watu 12,000, lakini wanasema idadi hii inaweza kuzidi mara mbili hadi ifike hata takriban watu 20,000. Na ulivyosema ni kweli kwamba taifa la Syria limekumbwa na vita vya muda mrefu, na janga hili ambalo ni la kimazingira limeongeza tena matatizo katika nchi ya Syria pamoja na Uturuki.
Kwa upande mwingine kuna mkutano unaoendelea katika mji wa taifa la Belgium ambapo inatarajiwa kwamba rais wa Ukraine Zelensky anatarajiwa kuomba tena kwa kiwango kikubwa usaidizi kutoka kwa EU kuwafaa kupigana na Urusi. Mataifa ya NATO yanasema kwamba hayataki kujiingiza mara moja, ila kwa sasa anasema japo wanatoa mafunzo, anahitaji ndege za kivita za kisasa. Ukizingatia swala hilo, je, itakuwa ni bara Ulaya linajiingiza katika vita ambavyo haipaswi wao kujiingiza?
Nadhani kimuktadha zaidi utaona kwamba rais wa Urusi Vladimir Zelensky ametoka Uingereza na amekutana na waziri mkuu wa Rishi Sunak ambaye ametoa tena maombi ya ndege za kivita pamoja na silaha za kivita. Na pia leo amekutana pia na rais wa Ufaransa pamoja na kansla wa Ujerumani Olaf Scholz.
Wa Ufaransa.
Na hizi zote ni jitihada za kutaka kupata hizi ndege ili kushinda hii vita ya Urusi. Kwa hiyo ni juhudi ambazo zinaendelea, ni juhudi endelevu, na hapo tunakumbuka mapema mwishoni mwa mwaka jana pia alikuwa Marekani katika kuomba silaha za kivita, na imekuwa ni juhudi endelevu za kimataifa kutaka kuihami Ukraine ili kushinda vita dhidi ya Urusi. Kwa hiyo nadhani ni jitihada ambazo ni nzuri ambazo zinaendelea katika kuimarisha usalama na kupata ushindi katika vita vyao na Urusi.
Tukirudi hapa katika ukanda wa Afrika Mashariki, tumemwona Rais Isaias Afwerki wa Eritrea yuko nchini, amezungumza na Rais William Ruto. Tunajua kwamba Kenya inaazimia kuwa kiongozi wa IGAD na vile vile wanahitaji Eritrea kurejea katika mfumo huo wa IGAD. Je, unadhani masuala ambayo yameulizwa kuhusiana na swala la uhusiano wa Eritrea katika eneo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia itaweza kuwa ni jambo ambalo Kenya itazingatia kwa mapana na marefu?
Nadhani sera ya kimataifa ya Bwana Ruto kwa sasa ni inaangazia sana sera ya kikanda ambayo ni sera nzuri, na ukizingatia kwamba ujio wa rais wa Eritrea Isaias Afwerki, wanatarajia kuboresha mazungumzo pamoja na mikakati ya kikanda katika kuleta amani pamoja na maendeleo. Na nadhani hili swala la Ethiopia kama ulivyotaja ni jambo tete ambalo viongozi wao hawataki hata kuligusia, lakini kuna juhudi za pamoja katika kuondoa inavyosemekana vikosi vya Eritrea ambavyo viko katika eneo la Tigray, ambalo ni swala ambalo linaibuka na ambalo linabidi kwa namna moja nyingine walizungumzia kikanda na ili katika kutatua vita hivi ambavyo vilikuwa vinaendelea huko Tigray.
Asante sana. Tumekuwa tukizungumza naye Nicodemus Minde, mtaalamu wa masuala ya kidiplomasia. Mahojiano yanakamilikia hapo. Tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Yoshua Makori atakuletea taarifa za spoti katika NTV adhuhuri hii leo.